Watani Simba Sports Club siku ya tarehe 5 Jumapili tulivu kabisa, watu wameshatoka kanisani wanasubiria muda tu ufike waje kushuhudia mchezo huu mkubwa kabisa kutoka upande huu wa East Africa. Nini hasa kwa upande wenu wana Yanga mnakusema?
Kisasi ni haki na kisasi kitarejea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa mwisho tumepoteza dhidi ya Madunduka, hatuwezi kuruhusu hilo likajirudia. Sisi kama wanachama na washabiki wa Young Africans tumejipanga kisawasawa kwa ajili ya mchezo huo. Marefali, michezo ambayo wanataka kuileta, ambao waliianzisha Tanga, tunaona ambavyo makusudio yao yalivyo. Tumejiandaa vizuri, mashabiki wa Yanga, tunataka mchezo mzuri hapa. Hatuhitaji marefa aje kutuharibia mchezo. Kitu pekee ambacho tumejiandaa nacho, tunajiandaa na ile namna ambavyo waziri wa michezo na naibu waziri wake walitaka kubadilisha hivi viti. Hivi viti vya uwanja wa Mkapa, watu pekee ambao wanastahili kuja kuvibadilisha ni Madunduka. Tutakavyowahukumu wataving'oa kama walivyoving'oa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2016. Watakuja kuving'oa hivi viti, ndio itakuwa kazi yao. Hiyo ndio shughuli pekee ambayo tumewaachia, lakini kwa sasa mchezo tunaamini utakuwa mzuri na wa kuvutia kwetu.
Michezo miwili ya mwisho ya mtani mmepoteza Tanga na Dar es Salaam hapa. Kuelekea tarehe 5 sasa, ukisema kwamba kisasi ni haki unamaanisha kwamba unategemea mtapata matokeo mbele ya mnyama Simba?
Yes, Yanga Afrika tukikwambia kisasi ni haki tunamaanisha. Umeona tumeweza kulipa kisasi kwa Monastir, tumelipa kisasi kwa TP Englebert Mazembe, vilabu vikubwa kabisa barani Afrika. Lakini nini kwa Madunduka tushindwe kulipa kisasi kwenye mechi za hivi karibuni? Haiwezekani kwenye kizazi hiki ambacho Djigui Diarra Skin Protector yuko golini tuweze kupoteza mchezo wa dabi hapa eti striker Kibu Denis. Wachezaji ambao unaona wanasajili wanashindwa kuingia kwenye kikosi cha timu yao. Sisi tumesajili quality ambazo zinacheza, lakini wao quality zao hakuna. Sio Onana, sio Kazi, sio nani, sio nani. Wachezaji wengi wa Madunduka hawaingii kwenye kikosi cha Madunduka. Aliyeingia ni Chemaloni Fondo, nyinyi ni mashahidi. Aliyeingia ni Ngoma kwenye waliosajili msimu zaidi ya wachezaji 8, lakini wameingia wachezaji wawili. Sisi kwetu wameingia kina Mpia Nzengeli, wameingia kina Koni Koni, wengi tu, na bado wanacheza kina Pacome Zouzoua, na quality zao ni kubwa yao yao. Mpira mwingi unachezwa na watu wanaenjoy soka. Tarehe 5 hapa wananchi wajitokeze kwa wingi tuje kupata burudani.